Shalom, shalom ya mtu wa Mungu, ninaukaribisha kupokea ujumbe wa Bwana Yesu Kristo ambao umeletwa nami mtumishi wako wa Mungu Luka Mfabure. Natumika chini ya uongozi ama mamlaka ya Baba Askofu Jacobo Muisa Bisimwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kukuchosha, tutakwenda kufungua Biblia zetu tukisoma katika kitabu kile cha Hesabu ule mlango wa 13 mstari wa 31 hadi 33. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Lakini watu walipopanda kwenda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda juu ya watu wale, kwa kuwa wao wana nguvu kupita sisi. Wakaleta habari mbaya kwa wana wa Israeli toka nchi ambayo waliipeleleza, wakisema, nchi tuliyopita kati yake kwa kupeleleza ni nchi inayokula wenyeji wake, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuliona pale Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa wale Wanefili, nasi tulikuwa kama mapanzi machoni mwetu wenyewe na machoni mwao vile vile. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, hizi ni habari ambazo unazizoea na ninaamini tu sio habari ngeni kwako, lakini leo Roho wa Mungu anakwenda kuletea nazo kwa namna nyingine, ili apate kukuongoza katika mwaka huu ambao tunakwenda kuanza. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kumbuka Bwana alipoongea na Musa na kwenda kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri, ziko ahadi ambazo Bwana amekwenda kufanya na Musa. Akamwambia Musa, wana wangu wamenililia na nimesikia kilio chao, nenda ukawatoe katika hali ile ya utumwa, na iko nchi ambayo nimekwenda kuaidia babu zao. Jina la Bwana libarikiwe, ambao ni nchi ya Kanaani. Basi Musa akafanya vile sawasawa na neno la Mungu, na walipokuwa njiani, Bwana akamwambia Musa, tafuta wapelelezi 12, na katika hao wapelelezi 12 chukua kila mzaliwa wa kwanza wa kila kabila ya wana wa Israeli ambazo ni kabila 12, na uwatume ili waende waipeleleze nchi ile ambayo nimeaidia babu zao. Basi Musa akafanya hivyo, akawatuma wale wapelelezi. Walipofika katika nchi ya Kanaani walikuwa 12, na katika hao 12 wako 10 ambao walipofika wakauona mji ule, wakaona matunda yale, wakaona maziwa na asali, lakini katika vyote vile wakafika kuona wakaaji wa nchi ile ambayo wamekwenda kupeleleza ni magiant, wana nguvu zaidi, wanakula watu. Biblia anasema wale 10 walipokwenda kuona vile, wakashikwa na uoga, wakasema kweli Mungu lile ambayo amekwenda kusema ni kweli, nchi ina maziwa, nchi ina asali, nchi ina matunda. Wakafika hata na kukata matunda, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa matunda, wakaleta na matunda kama vile ushahidi wa kusema walifika katika nchi ile. Wakaambia Musa, Musa, mahali ulipotutumana ni kweli, yote ambayo Mungu amesema na wewe tumeyaona, lakini kuna kitu kimoja ambayo Mungu hakukuonesha. Mungu hakukwambia. Wale watu ambao tuliowakutana, tulipoangalia tukaona ni wakubwa zaidi, ni magiants, wana nguvu zaidi kuliko sisi na wanakula nyama za watu. Tulipowachunguza vizuri, tukajikuta sisi ni kama vile mapanzi, tukajiona sisi ni kama vile mapanzi mbele yao, hata nao wakatuona kama sisi hatufai, ni kama vile ni mapanzi. Walipoleta hizo habari mbele za Musa na wana wa Israeli, wana wa Israeli wote wakanungunika kwa sababu wamepokea habari mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katika hao watu 12 kulikuwa wawili ambao ni Joshua na Caleb, wakawaambia tulizeni, kaambia mkutano wote na wana wa Israeli, tulieni, sisi ni kweli tumewaona watu, ni kweli hao watu wana nguvu, ni kweli hao watu wanakula nyama za watu, lakini lile ambalo Bwana ametuonesha, Bwana ametuonesha kama mji ule Bwana ametupatia nao, Bwana ametuonesha mji ule tumeushinda, tumeuteka. Ametuonesha kama umvuli, uwezo ya nguvu ya wale wana wa Kanaani wote ameuondoa. Kumbe tupande milimani, twende tukachukue muji ule tumeupewa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana mpendo wangu, Bwana amekuahidi kitu, Bwana amekupatia kitu, lakini unajiona kama ufai.
Unajiona kama wewe ni panzi, unajiona kama wewe huna uwezo, unajiona kama wewe hustahili. Lakini acha nikwambie mpendwa mwenzangu, kile ambacho Bwana amekupa ngangania, shikilia, hicho ni cha kwako kwa sababu umepewa na Bwana. Inawezekana kanisani umeinuliwa kwa kiwango kikubwa, lakini ukasema mimi sistahili kukaa kwenye kiti hiki, nimeanza jana, kwa nini leo niwe mwinjilisti? Nimeanza jana, leo unabii unatoka wapi? Nimeanza jana, aje leo niwe kiongozi? Acha nikwambie, Mungu ameona kama wewe ni wa thamani. Unaona nini mpendwa? Usingeliona kushindwa, usingeliona ustahili, usingeliona ufai, usingeliona uwezi. Kile ambacho Bwana ameona ndani mwako ndicho kitakachotokea. Wewe ambao umeinuliwa na Mungu, wewe ambao umechaguliwa na Mungu, jua wewe unastahili. Usijione ufai, usijione hauwezi, usitaki kujilinganisha na wale watu 10. Ni heri mpendwa mwenzangu, ungekuwa kama Caleb, ungekuwa kama vile Joshua. Watu wengi leo watataka kuokoka ni kwa sababu ya habari mbaya. Wakati ulipookoka, watu wengi wamekuangalia wakasema umeokoka ni kwa sababu hauna kazi. Wengine wakasema umeokoka kwa sababu ya magonjwa. Wengine wakasema umeokoka kwa sababu umebaki yatima. Wengine walisema umeokoka ni kwa sababu sasa wewe ni mjane. Lakini wanakuchunguza, wanakuchunguza na wanachunga habari ipi ambayo utakapowaletea. Wanapopata habari mbaya juu yako, wale watu watapotea, wale watu hawataokoka. Lakini wanaposikia habari nzuri, ziko roho ambazo utaokoa, ziko roho ambazo utainua, ziko roho ambazo zitafanyikiwa. Sawa sawa na wale 12 waliporudi wakaleta habari mbaya, walitokea wawili ambaye ni Kalebu na Joshua, wakaambia mkutano wote, tulizeni, tulizeni, tunakwenda kushika mji ule. Wote waliinuka na kusema, acha tuangalie Mungu atafanya nini. Mungu wa Kalebu, Mungu wa Joshua atafanya nini? Waliona haiwezekani, waliona ni mapanzi, lakini Kalebu na Joshua wakasema umvuli wao umeondolewa. Bwana ametupa nchi ile, Bwana ametupatia tuimiliki, Bwana ametupatia tuishi kwa amani, Bwana ametupatia tuishi kwa raha. Hawa Kalebu na Joshua ndio tunawaomba kwenye kizazi cha leo. Mwambie Bwana, ninaomba Kalebu na Joshua waonekane kwenye familia yangu. Mwambie Bwana, ninaomba Kalebu na Joshua waonekane kwenye ndoa yangu. Ninaomba Kalebu na Joshua waonekane kwenye kizazi changu, kwa sababu ninajua tunapokuwa na Kalebu na Joshua, haijalishi watu watasema vibaya, haijalishi watu wataona kama tuwezi, haijalishi watu wataona kama ni mapanzi, lakini Kalebu na Joshua watakapoonekana kwenye familia, Baba, sote tutafata. Mpendwa mwenzangu unanifuatilia, wewe ni mtumishi ambayo imechaguliwa na Mungu. Kama vile Mungu alipokwenda kuongea na Musa, akamwambia awachague watumishi wazaliwa wa kwanza. Musa akachagua sawasawa na neno la Mungu, kama vile na wewe umekwenda kuchaguliwa. Inawezekana umechaguliwa kwa utumishi wa uimbaji, inawezekana wewe ni kiongozi wa kanisa, inawezekana ni shemasi, inawezekana ni mwombaji, inawezekana nabii. Swali ambalo nakuja nalo, umeona nini katika kuchaguliwa kwako na Mungu? Unaona ustahili? Unaona ufai? Ni matunda ipi ambayo umeletea watu katika utumishi wako, ili upate kuinua watu, ili watu wapate kukufata, ili watu wapate kutembea na wewe, ili watu wapate kumwamini Mungu? Ni habari zipi ambazo unaletea watu? Je, habari unazozileta ni kama za wale 10 miongoni mwa wale 12? Habari zako ni za kuuliza watu? Habari zako mpendwa ni za kufanya watu wanungunike? Mpendwa mwenzangu, habari unazozileta kwa watu, je, ni za kuvunja mioyo ya watu? Ni za kuumiza watu? Ni za kufanya watu wamuasi Mungu? Kama vile wale 10 walipoletea wana wa Israeli habari, watu walikwenda kumnungunikia Mungu, wakamuasi Mungu, wakasema ni heri hata wangerudi utumwani. Ama habari unazozileta na ushahidi ni kama vile Joshua na Caleb ambao waliona tofauti na wale 10, wakaona kama Bwana amewapatia nchi ile, wakaona kama wanaweza, wakaona kama wanastahili. Na watu walipopokea habari zile za Caleb na Joshua, watu walikwenda kushimama, wakasema Joshua na Caleb, piteni mbele nasi tutafata. Kama watu walitika kwenda, ni kwa sababu ziko habari njema za kujenga mioyo ya watu, ziko habari njema za kuinua imani ya watu, ziko habari njema zilizofurahisha watu. Watu waliposikia habari nzuri ambazo Caleb na Joshua walikwenda kuwapatia, wakasema Bwana amewaondoa umvuli, Bwana amewatoa nguvu zao. Watu wakashangilia kwa sababu mioyo yao imeinuka tena, imani yao imeinuka tena, wakamtegemea Mungu ambaye Joshua na Caleb wanamtumikia, wakaambatana nao.
Na wakafika katika nchi ile ya Kanaani ambayo ni nchi inayojaa asali na maziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu kwenye familia yako kuonekana Joshua na Kalebu. Wale 10 anaweza kuwa baba yako mzazi, katika wale 10 anaweza kawa mama yako, katika wale 10 anaweza kawa ndugu yako. Lakini ni maombi yangu Bwana akufanye kuwa Kalebu kwenye familia yako. Bwana akufanye kuwa Joshua kwenye huduma yako. Ni maombi yangu kwenye familia yako, Bwana akuinue kama vile Joshua na Kalebu. Bwana akupe maono kama vile Joshua na Kalebu. Bwana akuwezeshe kama vile Joshua na Kalebu, kwa sababu unapoona kama Joshua na Kalebu, unapotangulia, familia yako yote itafata. Mahali unaposhiriki ibada, Bwana akufanye kama vile Joshua na Kalebu, kwa sababu mahali hapo unapotangulia wewe, kanisa lote litafata na litaingia Kanaani. Mahali unapotumikia, ni maombi yangu mpendwa, Bwana akuinue, Bwana akutendee, Bwana akuoneshe kama vile Joshua na Kalebu, sababu ninajua mahali unapokuwa hapo kazini, unapotangulia mbele, unapoleta matunda mazuri, unapoleta habari njema, unapoleta maono mema kama vile Joshua na Kalebu, ndugu zako wote wa kazini wataelekea Kanaani, kwa sababu uwezo uko ndani yako wewe. Mungu akubariki.